Kuna msemo mmoja huko maarufu sana, I don't know kama unaojua, lakini unasema if you're not paying for a product, you are the product. Shaisikia? If you're not paying for a product, you are the product. Not paying for a product, you are the product. Kwa nini wanasema hivi? Nakupa mfano mkubwa alafu utanielewa. Wakati wa nyuma hapa, jamaa mmoja tajiri anaitwa Mark Zuckerberg. Mark Zuckerberg ndo mmiliki wa Facebook, Instagram na WhatsApp. Alishtakiwa akaambiwa, unachukua taarifa za watumiaji wa mitandao yako, unaziuza zile taarifa kwa watu wanaofanya matangazo. So mimi nikiingia kwenye mitandao yake, anaangalia napenda nini, naingia saa ngapi, nafanya nini, kisha namfuata mtu anayefanya matangazo, namwambia Duka Huru anapenda mpira, anaingia mtandaoni saa 5 mpaka saa 8, alafu anauza zile taarifa zangu. Sawa, zile mitandao zilikuwa ni za bure. Facebook was free, Instagram is free, WhatsApp is free. So people, watu walikuwa walipii zile mitandao and wao wakawa ndo wanaleta pesa kwa sababu taarifa zao zinauzwa. Watu walioendelea na mataifa yalioendelea wakasema hapana, ni bora utuchaji tuingie kwenye platform yako alafu taarifa zetu usizitoe. Ndio maana ukienda Ulaya unaweza kukuta WhatsApp ina subscription ya $1. Platform nyingi watu hawataki platform za bure kwa sababu platform za bure zina tabia kuiba data. Hii mitandao unayoona inatengenezwa, they only make money in three way. One, you either pay for platform, let's say unalipia PicsArt, unalipia Canva, unalipia platform fulani. Number two, they use the advertisers could advertise kwenye ile platform. Number three, they use your information to sell to advertisers. So ukiona platform yoyote huko bure, huchajii chochote, wewe ndo unauzwa, aidha taarifa zako, aidha chochote from you ndicho kinauzwa. Ndio maana unaona Marekani wanapambana kile kitu kinaitwa privacy, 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 privacy. Why? Because people are using some other people's information to sell to the advertiser, to sell to the third parties. So why nimekwambia if you're not paying for your product, you are the product. Kuna apps nyingi au mitandao mingi au watu wengi wamejitokeza wanafanya kazi vizuri sana. Shout out to Joel Nanauka. Nanauka ni Mtanzania, anafundisha mafunzo mengi sana. Akikwambia lipia kitabu changu, I'm telling you lipia. Why? Kwa sababu once you pay for that, it's the only way he makes money out of that service alokufanyia. Unless otherwise, ukiendelea kusubscribe katika content zake, end of the day atakubadilisha wewe ndo utakuwa product. In which way? Nimeshaelezea kidogo hapo and I will nitaelezea zaidi. My brother EBM Scholars. EBM Scholars mnamjua, mtaalamu wa masuala ya migration, masuala ya scholarship, masuala ya visas, masuala ya uhamiaji na kadhalika. Ametoa app yake, akasema kuna malipo ya app yake. Why? Kwa sababu that's the only best and the right way to make money. Watu wanaotumia Instagram na wengine ambao mnawafuatilia na maana wamekwambia subscribe kwenye Instagram zao, lipia at least 2000, 3000, 4000, 5000, 10,000 kwa mwezi ili uendelee kuona content zangu. That is the right way to do. Dunia sasa hivi guys, anything that sound free is dangerous. Why? Watu wamekuwa wezi wengi, maskama wengi, matapeli wengi, matabia mbaya wengi. The only way wale watu legit wanajitofautisha na hao maskama na wezi ni kwa kutengeneza fee za service zao, ambayo ile fee inakuwa ni justifiable mbele ya jamii na ina system ambayo inaeleweka mbele ya jamii. Yes, kuna tapeli anaweza kapata subscription button ya Instagram of course, lakini ile subscription button ya Instagram haipatikani hivi hivi. Lazima uweke TIN namba yako, lazima uweke majina yako, lazima uweke address yako, lazima uweke payout system yako. So ni kitu ambacho kinakuwa monitored na serikali kabisa na hiyo kampuni. Huwezi kutapeli watu kwa sababu they will eventually find you out. Sasa Why am I telling you this? Na kuambia kwa sababu personally nimepewa subscription button ya Instagram. Nikasema kuna content nitakuwa nazishare watu wote wanaona, na kuna content nitakuwa na share specifically kwa watu ambao wamesubscribe. Mostly content zangu za masomo, siri za biashara na kadhalika nitakuwa na share kwenye Instagram kwa watu ambao wamesubscribe kwenye Instagram yangu. Wao wataona kama priority number one kwa sababu wao wamesubscribe, so watapata cream. Wale ambao hawajasubscribe watapata content za kawaida tu za kila siku. Nimejustify kwa sababu you will ask me, why should I pay? You should pay kwa sababu that is the right way. And anything unaona sasa hivi kwenye ulimwengu wa sasa hivi kimekaa kwenye pande mbili, utapeli na uhalali. Watu wengi ambao ni halali wamecome clean wakakwambia pay for my service, pay for my app, pay for this, wamecome clean. Mitandao inakuwa na watu wengi wa ovyo ovyo. Kwa hiyo sasa hivi the only way to legitimate yourself ni kutafuta the right way ambayo ni justifiable and acceptable mbele ya jamii. So kama una mtu wako unamkubali, kama kuna mtu mwalimu unamkubali, kama kuna system unaikubali, kama kuna mfumo unaukubali, I will suggest you lipia, choose the side ambayo unalipia. Hata kama ni app za kwenye simu, zile za kudesign picha, za kudesign video, za kuedit, lipia, choose the side ambayo unalipia. Usichukue ile side ambayo it's free. It's very very dangerous. Mimi kazi yangu ni kukusanua na kukufundisha masuala ya teknolojia na hatari zake. Kazi kwako kuchukua hatua. But only content ambazo zitakuwa zina make sense na zinakuwa zina maana nitakuwa na share kwenye Instagram subscription part na hapa YouTube. So kama kule umeshindwa kulipia, njoo angalia hapa. Until next time, nawapenda sana. Peace out.